Njia ni moja, hatua ni moja, moja, foleni ni moja.
Ni mtume nani? Nitume mimi Bwana, nitakwenda popote kutangaza neno lako. Haya ni maneno ya kitume ya kuitikia wito wa kitume. Kwaya ni sehemu ya chama cha kitume ndani ya kanisa, na kwa kulitimiza hilo, kwaya ya Mtakatifu Don Bosco kutoka Parokia Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga walikuwa na ziara ya kiuimbaji katika wilaya ya Ifakara mkoani Morogoro.
Mpaka tufike salama tuendako. Safari ni moja tena na njia ni moja, hatua ni moja moja, foleni ni moja, mlango mmoja tena, mlango mwembamba, twende tuingie, tukaishi huko milele.
Ni safari ndefu ya kuvuka milima na mabonde, lakini waimbaji walikuwa na furaha ikionyesha wazi kufurahia safari hii ya utume hata kama ilikuwa ya uchovu mwingi.
Mlango mwembamba, twende tuingie, tukaishi huko milele.
Mtakatifu Don Bosco alikuwa mlezi na mwalimu wa vijana. Kazi kubwa ilikuwa ni kuwakusanya vijana na kuwafundisha busara, dini na upendo. Kwa kuzingatia hili, kwaya ya Mtakatifu Don Bosco Kimanga inajali matakwa na namna vijana wanataka kuishi kama vile burudani na michezo. Na ndio maana Jumamosi kulikuwa na maandalizi ya mechi kali ambayo ilipigwa katika viwanja vya shule ya sekondari Mlimba kati ya timu ya Mtakatifu Don Bosco na timu ya walimu na wanafunzi wa shule hiyo.
Burudani ilikuwa kubwa na lengo kubwa kuwafanya vijana wawe na furaha, kwa sababu vijana wanapenda burudani zaidi.
Hamna mwenye pumzi 100%. Wewe kijana, msaidie huyo hapo. Hujatoa pasi moja mbele. Alafu kitu kingine chale, ukichukua mpira tunaangalia mbele. Juve ana mbio, kama ana nguvu, mwekee. Unaanza kurudi rudi nyuma, unarudi nyuma, ukinyang'anywa sisi tushatoka hapo tunakuja kuomba.
Ni Jumapili ambayo ilitanguliwa na ibada takatifu iliyoazimishwa katika parokia hiyo ya Mlimba.
Bwana awe nanyi. Karibuni wapendwa kwenye adhimisho hili takatifu. Pamoja na hayo tuliotambulishwa katika utangulizi, leo ni Dominika ya 23 ya mwaka A wa Kanisa. Maandiko matakatifu yanatualika tuwe na ukarimu, ukarimu ambao unajidhihirisha katika kuwatakia mema wenzetu, kuwasahihisha wenzetu, kuwatendea wenzetu kwa upendo.
Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usema neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo utakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Neno la Bwana.
Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asiposikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao.
Kristo tumaini letu. Katika somo la kwanza, Nabii Ezekiel anatuletea kauli ya Mungu inayotualika tuwe walinzi wa nyumba ya Israeli. Ukimwona mtu amekosea, hasara yake uione kuwa ni hasara yako. Hangaika kuona anarudi kwenye mstari. Na Mungu anasema ukimwonya mtu huyo kama hasikii, wewe umefanya sehemu yako. Lakini usiposhiriki kumrudisha mwingine kwenye utaratibu, yule ataanguka, lakini anguko lake Mungu anasema nitaitaka kwako wewe ambaye umefurahia kuanguka kwangu.
Tumsifu Kristo tena. Yes, mbele yenu mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Don Bosco, parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga. Tumeweza kuja kuungana nanyi wanaparokia Mlimba katika Fanikisha shughuli hii ya uzinduzi wa mkanda wa video ya Huruma ya Mungu. Na wakati tunakuja huku, tumekuja na salamu pia za baba paroko. Baba paroko wetu ilikuwa aungane nasi katika safari hii, lakini kwa sababu mbalimbali za majukumu aliweza kupata dharura, alielekea kwenye senta nyingine. Kwa hiyo tumekuja naye katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo baba paroko anawasalimu sana na anawapenda sana. Na sio tu baba paroko, na halmashauri ya walei Kimanga inawapenda sana.
Ukamilifu wa siku hiyo ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya Huruma ya Mungu ambayo imeimbwa na Kwaya Mtakatifu Verena.